Tumefika hapa kwa sababu mambo ya climate works, hii mambo ya mazingira, unajua ya kwamba dunia mzima kuna tatizo kubwa ambayo inahatarisha maisha ya watu duniani, mambo ya climate change. Tunatoka kwa kiangazi tunaingia kwa mafuriko. Hapa katikati maisha inapotea, manyumba inabomoka, tunapoteza mifugo, tunapoteza mali, tunaharibu mambo mingi. Sababu hiyo tumesema kama serikali kuungana na dunia mzima kwa jambo la climate change. Sasa tumesema tutaichukulia kipaumbele. Vijana Kenya 200,000 tutawamobilize, tuwapatie nafasi ya kuungana na kuhakikisha kwamba wanashughulika na mambo ya mazingira, tuweze kuhakikisha kwamba mito yetu iko na maji safi, tuhakikishe ya kwamba tunapanda miti, tunatengeneza mabarabara, tunaweka greening ya city yetu ama cities zetu katika taifa letu la Kenya, tunatengeneza zile barabara ambazo zitatusaidia, na pia tunajenga manyumba ambayo itaweza kulipwa na mwananchi wa kawaida. Nyumba ya shilingi 3,000, nyumba ya shilingi 4,000 kila mwezi, na baadaye hiyo nyumba inakuwa yako. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sasa hapa tutakuwa na mambo kama manne. Kwanza tutakuwa na works, kila mtu apate ajira ya kutafuta riziki. Ya pili, tutahakikisha ya kwamba tunafanya mambo ya greening, tunapanda miti, tunaondoa mambo ya pollution, tunaondoa solid waste. Mnaona ile matatizo iko kwa hii ni supposed kuwa mto, lakini sasa ni sewage na ni sludge. Ni kweli ama si kweli? So na hiyo kazi yote serikali peke yake, ndio tumesema tuunganishe mashirika mengi waungane na sisi ndio tutekeleze jambo hili. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Comgreen, nyinyi tayari mumetuonyesha ya kwamba inawezekana, na mimi nataka niwapongeze. Hii kazi mumefanya hapa tayari imeonekana ya kwamba greening is possible. Tayari imeonekana ya kwamba we can change hii mto badala ya kuwa mto ambaye ni ya uchafu, tunaweza kuisafisha, na vile vile mnaweza kupata nafasi ya riziki, si ndio? So we are going to pick from your example, ndio tuweze tutembee pamoja, tuhamasishe vijana wengine wote hapa Nairobi na Kenya mzima. Tunaanza hapa Nairobi tarehe 1 mwezi wa Oktoba, in another 2.5 weeks tutakuwa na vijana 20,000 watakaofanya kazi hii. Baadaye cities yetu ine ingine, Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret tutawajumuisha. Baada ya mwezi moja tutaleta zile kaunti zingine zote. Mwisho tunataka kuwa na vijana 200,000 wanashughulika na haya mambo ya mazingira. Wangwana wa Comgreen, mko tayari? Si nyinyi ndio jeshi ya mbele ama? Na nyinyi ndio mko na experience, mta lead the way. Sasa si mmekuwa mkifanya hii kazi bila kulipwa? Sasa hapo mbele nitawapanga. Aya, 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 aya boss. Si ndio? Sasa wacha nisikie kutoka mmoja wenu boss.